Uumbaji wa majira na nyakati vikaumbwa mbingu na nchi. Sasa hili neno nchi, tafsiri ya Kiswahili kizuri ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Neno nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Kiswahili inaitwa nchi. Ndio maana ukisema nchi ya Tanzania unazungumzia eneo. Tumsifu Yesu Kristo. Unazungumzia nini? Eneo. Alafu ukisema taifa la Tanzania unazungumzia watu. Haleluya. Ukisema nchi ya Tanzania unazungumzia eneo lenye mipaka halali, ardhi yenye mipaka halali iliyopewa jina Tanzania. Ukisema taifa la Tanzania unazungumzia aina ya watu wanaishi kwenye mipaka halali ya ardhi iliyopewa jina Tanzania. Kwa neno nchi kwa lugha nzuri ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Ndio maana kati ya nchi na nchi kinachogawa ni mipaka, na hii mipaka iko kwenye nini? Kwenye ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ardhi na mbingu ziliumbwa. Kwa lugha nyingine unayosema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Lile neno mbingu na nchi maana yake ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ninachotaka uone cha kwanza ni kwamba ardhi iliumbwa, na iliumbwa kabla mwanadamu hajaumbwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ardhi ilifanyaje? Iliumbwa, na iliumbwa kabla mwanadamu hajaumbwa. Ukisoma Isaya 37, Isaya sura ya 37, Isaya sura ya 37 mstari wa 16, mstari wa 16 anasema hivi: Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, uketie juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mbingu na nchi au mbingu na ardhi zilifanyaje? Ziliumbwa. Mbingu na nchi zilifanyaje? Mbingu na ardhi ziliumbwa. Kati ya uumbaji ambao Mungu alifanya, moja wapo ni kuumba mbingu na kuumba ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia mbingu na ardhi ziliumbwa zikapewa wito unaofanana. Nataka tuende taratibu. Sasa tunaweka msingi wa mahali ambapo Jumamosi tutaendelea. Mbingu na ardhi ziliumbwa zikapewa utume, zikapewa wito unaofanana. Kwa hiyo mbingu na ardhi zinafanya kazi kwa kushirikiana. Sasa nitakueleza baadaye mbingu nini, lakini nataka uone hii pointi kwanza. Kwa sababu hiyo mbingu na ardhi vinafanya kazi kwa kushirikiana. Isaya 48, kitabu cha nabii Isaya sura ya 48 mstari wa 13 anasema hivi: na mkono wangu umeweka misingi ya dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, niziitapo husimama pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Mkono wangu wa kuume umeziweka misingi ya dunia, na mkono wangu umezitanda mbingu, niziitapo husimama pamoja. Kwa hiyo Mungu akiita ardhi, Zinasimama na ardhi. Na Mungu akiita mbingu, ardhi inasimama na mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niziitapo husimama pamoja. Yeye ndiye aliyeumba mbingu, yeye ndiye aliyeumba ardhi, na anasema ninapoziita zinasimama pamoja. Why? Zina utume unaofanana, zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ardhi ikiitwa, mbingu inasimama, mbingu zikiitwa, ardhi inasimama. Hakuna mahali mbingu itaitwa ardhi isisimame, hakuna mahali ardhi itaitwa mbingu isisimame. Kwa nini? Niziitapo husimama pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa na wengi wanakomboa ardhi alafu hawafungui mbingu na hawajui ushirika ulioko kati ya ardhi na mbingu, kwamba ardhi ikiitwa mbingu zinasimama na mbingu zikiitwa ardhi inasimama. Ardhi haiwezi kuoperate yenyewe bila mbingu, mbingu haziwezi kuoperate zenyewe bila ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vina utume unaofanana, niziitapo husimama pamoja. Kwa kama zinafanya kazi pamoja, zina utume mmoja, zinashirikiana, unapozishughulikia lazima ushughulikie vyote viwili, mbingu na ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, labda ngoja nikueleze maana ya mbingu, alafu tusogee mbele kidogo, sababu ninaweza nikaendelea alafu ndani yako ukawa na maswali mengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Mbingu maana yake nini? Mbingu maana yake nini? Tunaposema Mungu aliumba ardhi na mbingu, maana yake nini? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Mwanzo 1:6 mpaka 8. Mwanzo 1:6 mpaka 8. Anasema hivi, nataka uone tafsiri ya neno mbingu. Mungu akasema, na liwe anga katika anga, na liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akasema na liwe anga likatenge kati ya maji na maji. Na sina muda wa kupitisha kwenye kila mstari, kwa sababu ukisoma hii sura ya kwanza mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na Roho Mtakatifu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo dunia nzima ilifunikwa na maji, hapakuwa na mahali pakavu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So ndicho anachosema mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe anga litenge kati ya maji na maji, mengine yakae chini, mengine yakae juu, papatikane mahali pakavu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo juu ya anga kuna maji na chini ya anga tuna maji. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine hawajaelewa. Wakati Mungu ameleta gharika, Biblia inasema chemichemi zote za ardhi zilifunguka zikatoa maji. Milango yote ya mbinguni ikafunguka ikatoa maji. Kwa maji yalitoka juu na chini. Na hata mpaka sasa maji yanatoka juu na chini. Kwa chini kuna maji na juu kuna maji, sisi tuko katikati. Haleluya. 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 Kwa hiyo ni rahisi sana ukaona mvua inanyesha, ukafikiri inanyesha na huko juu.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilienda Mwanza siku moja, tumeondoka airport, tuko juu angani, kuna jua kabisa, jua kali kabisa. Tunashuka airport Mwanza, kuna mvua, uwanja ni karibia umejaa maji. Ninafika Mwanza, nampigia mwenzangu ambaye alikuwa anatoka Kilimanjaro Airport, naye anakuja Mwanza, tulikuwa tukutane Mwanza. Ananiambia tulishindwa kupaa kwa sababu hali ya hewa ilikuwa mbaya, kulikuwa na mvua ya kutisha kiasi kwamba tulizunguka tukashindwa kutua, ndege ikageuka angani ikarudi Kilimanjaro Airport. Lakini wakati hayo yanaendelea huku, sisi huko angani hatuna mvua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mvua. Kwa hiyo haya maji yanatokea mahali katika anga. Sasa nitakueleza baadaye, ziko anga zaidi ya moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie hiki ni chakula cha watu wazima. Wangapi wananielewa? Usiponielewa hizi tafsiri, mbele itakusumbua. Sasa nitakapokuwa nazungumza mbingu, utaelewa maana yake nini. Ndio maana nataka tuende taratibu, tuweke msingi vizuri. Kwa alisema na iwe anga litenge kati ya maji na maji. Na akatenga, mimi nasema akaita pale pakavu nchi. Lakini anasema akaliita lile anga mbingu. Kwa lugha ya mbingu kibiblia ni anga, lakini mbingu ni lugha ya kiroho, anga ni lugha ya kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alisema na iwe anga, likawepo. Anasema litenge kati ya maji na maji, likawepo. Anasema akaliita lile anga mbingu. Ikawa hivyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo tunapozungumza mbingu, maana yake tunazungumzia anga lililoko juu ya ardhi. Tunazungumzia anga lililoko juu ya nchi. Maana yake linaitwa mbingu. Na kwa sababu hiyo hata wataalamu watakueleza kuna uhusiano mkubwa kati ya ardhi na anga. Tumsifu Yesu Kristo. Vinafanya kazi kwa kushirikiana, vina mvutano mkubwa na vinafanya kazi kwa kushirikiana. Wanasayansi watakueleza kila aina ya kitu wanachoweza kukueleza, na inajaribu kueleza uumbaji wa Mungu ulivyokaa kibiblia, ya kwamba ardhi imeumbwa isifanye kazi peke yake, imeumbwa ifanye kazi na anga ambalo Biblia inaliita mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoenda kukomboa ardhi, maana yake hatuombei ardhi peke yake, tunahitaji kuombea ardhi na mbingu. Ndio maana tunasema ni ukombozi wa ardhi na watu wake, lakini hatudili na ardhi peke yake, tunadili na ardhi pamoja na mbingu. Sasa ngoja nisome pointi hii ya mwisho alafu turudi kwenye somo letu. Sababu hii haiko kwenye mtiririko, ila nimeona nikuonyeshe alafu turudi kwenye mtiririko wetu. Mbingu iko zaidi ya moja. Mbingu iko zaidi ya moja. Tutarudia hizi pointi baadaye, lakini nataka niziweke kama sehemu ya msingi kwako. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 18. Nyakati wa Pili 6:18. Nyakati wa Pili 6:18 anasema hivi: lakini Mungu je, yamkini atakaa, yamkini anasema, lakini Mungu je, yamkini atakaa na watu duniani? Tazama, mbingu za mbingu hazikutoshi, Yesu Kristo. Tazama mbingu na mbingu za mbingu hazimtoshi. Kama unaona hayo maneno alipopanga. Tazama mbingu na mbingu ya pili za mbingu ya tatu hazimtoshi. Kwa hiyo unapoona hili anga au unapoziona hizi mbingu, haiko moja. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kibiblia ziko mbingu tatu zinazo operate kupitia ardhi. Sasa wako watu wengine wamefundishwa habari ya mbingu saba na wanaomba maombi, wanaombea mbingu saba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kibiblia hakuna mbingu saba, kuna mbingu tatu. Ila kambi ya adui, kwa sababu haiwezi vita iliyoko kwenye mbingu, vita kubwa nitakueleza baadaye. Kwa sababu ili upande wa adui uweze kuoperate vizuri kwenye mbingu, sababu ya ukubwa wa vita iliyoko, waliamua kuzigawa kwa upande wao, wakazigawa zikawa saba, alafu kila moja wakaiwekea mkuu. Ndio maana wengine walifundishwa wakuu saba wa uovu. Lengo lake ni nini? Waweze kufanya kazi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sawa na mkate ambao hauna stress, alafu ili uwe mrahisi kula unaamua kuukata stress. Kwa hiyo wenyewe wakaamua kugawa hizo mbingu kwa upande wao ili ziwe rahisi kufanyia kazi, kwa sababu vita iliyoko sio ndogo. Kwa hiyo unapojifunza maombi ya kuombea mbingu saba, maana yake unapigana vita kwa kutumia mbinu za adui. Sasa mbingu saba sio mfumo uliowekwa kibiblia, ni mfumo ulioko upande wa pili. Lakini mfumo wa kibiblia tuna mbingu tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa pili mpaka wa tatu, anasema hivi: namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Kwa ninachotaka kukuonyesha nini? Mbingu ziko tatu. Tumeona mbingu za mbingu, mbingu na mbingu za mbingu. Lakini hapa tunaona Paulo anasema aliona, anamjua mtu ambaye alinyakuliwa akachukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na usipojua namna kushughulika na hizo mbingu tatu vizuri, kuna mahali maombi yako hayapenyi. Haleluya. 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 So wakati Danieli ameomba siku 21, malaika alimtokea akamwambia, wakati nimetoka mbinguni kukuletea maombi yako, majibu ya maombi yako, mkuu wa Uajemi alinizuia. Unafikiri alimzuia wapi? Kwenye mbingu. Alinizuia nisilete majibu ya maombi yako. Siku 21 nimekuwa nikipambana. Wamezuia nisije nikakuletea majibu ya maombi. Na kwa sababu hiyo ilibidi oda itoke tena mbinguni, Mikaeli atumwe aje anisaidie ile vita. Kwa hiyo nimemwacha anapambana, mimi nimekuja kukupa habari. Kwa nini? Danieli mbinguni walipokea maombi, ila walipotuma majibu yakazuiwa. Ndio maana kuna vitu vingi umeomba, kuna vitu vingine umeombewa, kwa Mungu vilishajibiwa, ila kwako havijafika. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana mtu mwingine anakuambia nilifunga, niliomba, nikatoa na sadaka. Yaani huwezi amini kabisa Mungu akanisemesha amejibu. Lakini sioni hayo majibu.
Shida ni kwamba ukishasemeshwa umejibiwa, ufuatilii. Una relax, unafikiri atakuja automatically. Daniel hata kama ilitolewa oda siku ya kwanza, naambia tangu siku ya kwanza ulipotia nia kuomba, jibu lilitoka mbinguni likuletee. Lakini nimepigwa siku 21. Maana maombi yamejibiwa siku moja, lakini vita ya kupata majibu imechukua siku 20. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana namshukuru Mungu kwa ajili ya kundi hili na viongozi wenu. Nimeunganishwa kwenye grupu juzi kama siku 3 zilizopita na kuona yanayoendelea. Wana watrain kuomba. Mtu yote anayekupenda atakufundisha kuomba. Simaanishi kwamba kuombewa ni kubaya, lakini mtu anayekuombea kila siku alafu hatamani uombe kama anavyoomba yeye, hakupendi. Msifu Yesu Kristo. Mtu anayekuombea kila siku alafu hatamani kuona na wewe unaomba kama anavyoomba, maanake anataka akufanye uwe tegemezi. Na ukiwa tegemezi, maanake ni mtumwa wa kiroho, kwamba lolote linalotokea kwenye maisha yako lazima utafute mtu, lazima utafute simu. Kama zimezimwa utatafuta na za wale ambao hata kama hujui upako wanapata wapi, ili mradi wakusaidie. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba unatamani kukaa mkao ambao usaidiwe kufanyiwa kila kitu. Sawa, kama ni mtoto mchanga sawa, lakini kama unahudhuria fellowship, unahudhuria vipindi kama hivi, unakaa miezi 6, unakaa miezi 3 kwenye mazingira kama haya, hujajifunza kuomba, manake kuna hatua hutakaa ufike. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So, kwa sababu hata anayekuombea na ana mahitaji yake pia. Nilikuwa nawaambia watu Msimbazi jana, nina semina naendelea nao pale mchana kwa siku 10, nimeanza jana, ya mbinu za kukua kiroho na kihuduma. Jana nilikuwa nawaambia, nikamwambia kama ni mtumishi na huna muda wa kujiombea mwenyewe, uko mahali pagumu sana. Sababu wote wanaokualika wanakuombea upako, Mungu aonekane kwao, sio kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa, wamekualika na umeshawajibu nitakuja, watafanya kila aina ya maombi, Mungu akulinde, Mungu akutunze, atunze na familia yako, akuepushe na ajali na magonjwa. Wanachowinda sio usalama wako, wanachowinda wanachokitaka kwako. Kimaliza mkutano mkiagana, mtaonana mwakani. Sasa fikiri, hakuna anayeombea mke wako, hakuna anayeombea watoto wako, hakuna anayeombea hali yako ya uchumi. Wote wanakuombea upako wa huduma. Wewe una uhakika huduma itaenda juu, maisha yataenda chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hata kama ni mtumishi, lazima uwe na stamina ya kujiombea mwenyewe. Haijalishi unaombewa kiasi gani. Kuna vitu vingine watu hawajui hata kama unavyo. Sasa kama huombi mwenyewe, nani anabeba? So ni rahisi sana kwamba ukisimama mbele za watu kila siku, kila mahali, wanakuona kila siku unaongea, kila siku unaomba, kila siku upako upo, kila siku Mungu anajibu, Mungu anasema nao kupitia wewe, wanafikiri na wewe huna changamoto. Kwa saa nyingine wala hawakumbuki kukuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Ile tu kwamba Mungu anakutumia haimaanishi kwamba wewe huhitaji. Kwa hiyo usiposhughulikia hivi vitu vizuri, kuna aina ya maombi hatutaweza kuona majibu. So ziko vita kwenye ulimwengu wa roho, na maeneo mojawapo ya hizo vita ni katika mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mbingu na nchi zimepewa kuwa shahidi wa maisha ya mtu. Nataka nikuonyeshe tu ushirika ulioko, alafu tutakuja kuchambua kimoja kimoja baadaye. Mbingu na nchi zimepewa kuwa Kuwa shahidi kwa maisha ya mwanadamu. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 15 mpaka wa 19. Anasema hivi: angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kuzishika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uivukiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Sasa mstari wa 19, nazishuhudisha mbingu na nchi hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tumsifu Yesu Kristo. Musa anaambia maneno magumu sana, magumu sana. Anawaambia Waisraeli hivi, nimeamua kuwapa uchaguzi, mchague leo Mungu yupi mnataka mumtumikie, Mungu wa baba zenu aliyewatoa Misri, au mtatumikia miungu ambao babu zenu walitumikia ng'ambo ya mto? Nataka mfanye uchaguzi. Na akawapa na hasara na faida. Akaambia, mkimtumikia Mungu aliye hai mtakuwa hai ninyi na kizazi chenu chote, mtabarikiwa na kizazi chenu chote. Lakini mkiasi na mkatumikia miungu mingine mtalaaniwa nyinyi na kizazi chenu chote. Maanake maamuzi mtakayoyafanya hayatawaathiri nyinyi tu, yataathiri na vizazi vyenu. So mkimchagua Mungu aliye hai mtabarikiwa nyinyi na uzao wenu wote, lakini mkichagua miungu ya baba zenu mtalaaniwa nyinyi na uzao wenu wote. Kwa hiyo kuna mauti na laana, kuna baraka na uzima, viko mbele yenu, chagueni. Alafu akawekewa mtego mgumu sana kwenye uchaguzi wenu. Mimi sio shahidi, ila mbingu na nchi vitasimama kama mashahidi. Unajua maana yake nini? Kwenye uchaguzi wenu, mimi sio shahidi, Mungu sio shahidi, shetani sio shahidi, ila mbingu na nchi ndio shahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mtakapochagua, mbingu na nchi zitasimama kama mashahidi wa uchaguzi wenu, ili siku kizazi chenu kikipita, kizazi kitakachokuja baada yenu, mbingu na nchi zitashuhudia ya kwamba baba zenu walichagua hiki na nyinyi hiki ndicho mnachostahili kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini anashuhudisha mbingu na nchi? Ni kwa sababu mbingu na nchi, Biblia inasema watakapochagua kumtumikia Mungu, mbingu na nchi zitasimama kama mashahidi. Kumbuka, zimepewa utume wa pamoja, zimepewa kusimama pamoja, zimepewa kufanya kazi pamoja. Mahali nchi ikisimama, mbingu zitasimama. Mahali mbingu zikisimama, ardhi zitasimama. Na anasema kabisa, ninazishuhudisha mbingu na nchi hivi leo kwamba mkichagua uzima mtakuwa hai na kizazi chenu, mkichagua mauti mtakufa na kizazi chenu. Lakini kwenye uchaguzi wenu, mimi sio shahidi, shetani sio shahidi, Mungu sio shahidi, mbingu na nchi ndio shahidi. Kwa hata kama sitakuwepo, mbingu na nchi zitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani, Biblia inasema ni mshtaki wetu, anatushtaki mbele za Mungu kila siku. Kwa akipeleka mashtaka kwa Mungu kwamba hii familia Kuna adhabu 1, 2, 3 inastahili. Mungu anauliza walifanyaje? Shetani anasema uchaguzi wa baba zao. Mungu anauliza ulifanyika lini? Inaitwa ardhi, inaitwa mbingu. Toeni ushahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So, kwenye ulimwengu wa roho kuna maombi ya kimashtaka. Si kama ushafanya maombi ya kwenda mahakamani kwenye ulimwengu wa roho. Wengi tunafanya ya kwenda mbele za Mungu kwenye ulimwengu wa roho kama kuhani, kama baba, kama mfalme, kama, lakini sijui kama ushawahi kufanya maombi ya kwenda mbele za Mungu kama hakimu kwenye ulimwengu wa roho. Na wengine wanafanya alafu hawajui wanachofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Ushafanya maombi alafu ukajikuta kila ukiomba ni kama unajitetea. Unajaribu kutoa na pointi na pointi na pointi na pointi, ukiziangalia zote zinakutetea, ni kama zinakukinga na kitu fulani kwenye ulimwengu wa roho. Saa nyingine hawaelewi. Saa nyingine unafanya maombi, unamuombea mtu, unakuta unamtetea mbele za Mungu kana kwamba umeitwa kumtetea. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maombi ya kimahakama. Sababu kama shetani anatushtaki mbele za Mungu, akishapeleka mashtaka, uwe na uhakika Mungu atakuita mahakamani. Kwa ghafla anakupa mzigo wa maombi. Alafu ukiingia kwenye ulimwengu wa roho anakuambia kuna hoja hapa iko mezani, unatakiwa ujitetee. So Biblia inasema Mungu ndiye hakimu wetu, Mungu ndiye mfalme wetu, Mungu ndiye mtunga sheria wetu. Kwa misingi yote mitatu ya serikali unaikuta pale. Mungu ndiye hakimu yetu, manake mahakama. Mungu ndiye mfanya sheria wetu, manake bunge. Mungu ndiye mfalme wetu, manake system ya kiuongozi ya nchi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unaposikia barazani pa Bwana, sio barazani pa Bwana mahali pa kwenda kukaa, ni mahali pa kwenda kufanyia mahojiano ili yapatikane maamuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ukisikia wito Mungu anakuita barazani, sio maombi ya kawaida, kuna mashtaka. So baraza ni sehemu ya kufanyia suluhisho. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kati ya mashahidi watakaoitwa barazani ni mbingu na nchi. Toeni ushahidi juu ya maisha ya huyu mtu. Toeni ushahidi juu ya uchaguzi wa wazazi wake, walichagua nini? Kwa ardhi ikisema walichagua mauti, walichagua miungu mingine, na kwa sababu hiyo kuna adhabu juu yao. Uwe na uhakika, haijalishi umejipanga kiasi gani, kama hujui namna ya kutengeneza na ardhi na mbingu na kufuta mashtaka yaliyopo, umeshindwa kesi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu mahakamani siku zote kinachomfunga mtu sio kosa, ushahidi. Kwa ushahidi wako akikubali kakumaliza. Kwa kama hujui namna ya kukaa na shahidi aliyebeba ushahidi kwa ajili yako na ukajua namna ya kujipanga naye, unaweza ukakwamishwa. So saa ardhi inaitwa, inaambiwa toa taarifa ya huyu mtu, alafu saa hiyo wewe huna upatano naye. Saa mbingu zinaitwa, zinaambiwa toa taarifa ya huyu mtu. Saa hiyo huna mapatano na mbingu wala hujui namna ya kuziombea. Wala uhakika zitatoa taarifa ya uchaguzi uliofanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja tuende 31. Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati sura 31. Tuna muda mwingi sana. Bwana nakupa tu vitu vichache. Mstari wa 27 mpaka wa 30. 27 mpaka 30. Sema, kwa kuwa uasi wako na ujua na shingo yako ngumu, Angalia, mimi ningali pamoja nanyi, leo mmekuwa waasi juu ya Bwana. Seuze nitakapokwisha kufa, nikusanyeni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuwashuhudisha mbingu na nchi juu yao. Kwa sababu najua baada ya kufa kwangu mtajaribu kabisa na kukengeuka katika njia niliyoamuru, nayo mabaya yatawapata siku za mwisho, vile mtakavyofanya maovu machoni pa Bwana, kumtia hasirani kwa kazi ya mikono yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Musa anasema hivi, ninajua mlivyo na shingo ngumu, niko na nyinyi bado mnaasi kiasi hiki, nikifa itakuwaje? Ndicho anachowaambia. Kama tu niko na nyinyi, mmeona ishara zote za Misri, mmeona tumepita bahari ya Shamu, mmeona Mungu alivyotutetea, mmeona mapigo 10 kwa Farao, mmeona tulivyotoka kwa ushindi, lakini bado mnamwasi Mungu kiasi hiki, na niko na nyinyi hapa hapa jangwani. Siku nikifa itakuwaje? Nasema nikusanyieni wazee wa Israeli, maana nikusanyieni viongozi wote wa kabila zote za Israeli, niseme haya maneno masikioni mwao na kuwashuhudisha mbingu na nchi. Kwa nini? Ninajua siku nikifa mtaasi na mtamtia Bwana hasirani kwa kazi ya mikono yenu. Unajua anachowaambia nini? Anawawekea mtego mgumu sana. Kwamba nataka tupatane hapa, mimi na nyinyi na hawa wazee wenu na viongozi wenu, tupatane hapa kwamba mtamtumikia Bwana, hamtaasi baada ya kufa kwangu. Na kwa sababu hiyo nataka mbingu iwe shahidi na nataka ardhi iwe shahidi, ili siku mtakapokengeuka, hata kama sitakuwepo nitakuwa nimekufa, mbingu na ardhi vishughulike na nyinyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nikusanyeni hao wazee tufanye makubaliano, lakini ndani ya haya makubaliano shahidi wetu ni ardhi na mbingu. So ninajua nikifa mtamwasi Bwana na mtamtia Bwana hasirani, na kwa sababu hiyo nataka niwaweke mahali ambapo mkikengeuka mtashughulikiwa mpaka mrudi kwa Bwana. Kwa hiyo nataka tufanye makubaliano, lakini tukubaliane ardhi na mbingu ziwe mashahidi wa haya makubaliano. Aliwafunga kwenye mahali pagumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wakikengeuka automatically ile ardhi inasimama kinyume nao. Wakikengeuka automatically mbingu zinaenda kinyume nao. Kwa nini? Makubaliano kati yao na Musa yaliwekwa kwenye ushahidi wa mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi sijui mbingu yako na ardhi yako inashuhudia nini kwako? Imebeba ushahidi wa namna gani kwa walioishi kabla yako na kwa wewe mwenyewe? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Imebeba ushahidi wa namna gani kwa walioishi kwenye hilo eneo kabla yako na kwa ajili yako mwenyewe? Ni ushahidi gani mbingu na nchi zako zimebeba? Kama huwezi kushughulikia hilo jambo kwa mahali pagumu. So kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako hujavichagua, walichagua wazazi wako, halafu unauliza mbona vinatokea? Mungu anajaribu kusema ni vya kwenu, nasema lakini mimi nimevikataa. Ardhi inasema lakini sisi ni mashahidi, baba yako alichagua, mama yako alichagua, na hakuna aliyekuja kufuta hiyo rekodi kwenye ardhi na mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa si vita ndogo tulionayo tunapoanza kudili. Kuna sijui kama ushawahi kukutana na masomo ya Vita kupitia uumbaji. So kati ya vitu ambavyo shetani anavitumia kutupiga ni uumbaji, na uumbaji mmoja wapo ni mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu uchaguzi uliofanyika uko recorded kwenye hayo mazingira, na shetani anafuatilia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe uhusiano ulioko kati ya mtu na ardhi. Alafu Jumamosi ijayo nitaanza kueleza habari ya uhusiano kati ya mtu na vitu. Alafu tutaanza kuingia huko ndani kidogo, uelewe uzito ulioko, uhusiano ulioko kati ya ardhi na mtu. Uhusiano wa kwanza, sehemu ya mwanadamu imetokana na ardhi. Mwili wa mwanadamu umetokana na ardhi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwili wa mwanadamu umetokana na ardhi. Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7 anasema hivi: Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua maana yake nini kufarakana na ardhi? Sio kama mwili wako umetoka kwenye ardhi, ni sehemu ya ardhi, alafu ghafla umetendeka uovu kwenye ardhi, ardhi imefarakana na wewe. Unajua maana yake nini? Maana yake umefarakana na wewe mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So kama mwili wako ni sehemu ya udongo, mwili wako ni sehemu ya udongo, unapofarakana na udongo, unafarakana na wewe mwenyewe. Na ukishafarakana na wewe mwenyewe, uwe na uhakika unapoteza mwelekeo. So umefarakana na wewe mwenyewe ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sababu ardhi ni sehemu yako na wewe ni sehemu ya ardhi. Roho yako ilitoka kwa Mungu, mwili wako ulitoka kwenye udongo. Na kwa sababu hiyo udongo au ardhi ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sehemu ya maisha yako ya kila siku. Na kwa sababu hii, nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja siku moja wa mambo ya afya ya mishipa ya fahamu na vitu vingine. Kaniambia kati ya vitu ambavyo wanadamu wanakosea sasa hivi ni kuvaa viatu masaa yote. Sema unajua watu waliokuwa wanaishi vijijini hakuna kitu kilikuwa kinawasaidia kiafya kama kutembea peku peku. So kuna vitu ukikanyaga kwenye udongo vina connect na mwili wako na vinaimarisha na kujenga mwili wako. Anasema saa nyingine inabidi wakija hapa watu wenye shida kama hizo, unamwambia anavua viatu, anatembea kwenye kokoto, anatembea kwenye mchanga, anatembea kwenye udongo. So kuna vitu vinatakiwa kuconnect na mwili wake kutoka kwenye ardhi. Sasa hao ni wataalamu wanafahamu vitu vya namna hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kama unanielewa ninachosema. Lakini ninachojaribu kuonyesha sehemu ya mwili, mwili wako ni sehemu ya udongo. Mwili wako ni sehemu ya ardhi. Unapofarakana na ardhi, unafarakana na mwili wako mwenyewe. Ardhi ikisimama kinyume na wewe, hakuna namna mwili wako utakaa sawa. Kuja nikuonyeshe huko mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima uhusiano wako na ardhi uwe mzuri, kwa sababu wewe ni matokeo ya ardhi katika mwili. Katika roho ni matokeo ya Mungu, lakini katika mwili ni matokeo ya udongo.
Unahitaji kuwa nacho makini na kuelewana nacho na kukifanya kuwa ni kitu ambacho una mahusiano nacho mazuri, kwa sababu ni sehemu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la pili, mwanadamu ameumbwa ale kila kitu kutoka kwenye ardhi. Umeumbwa ule kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo ukifarakana na udongo, umefarakana na chakula chako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo 1:27 mpaka 29. Mwanzo 1:27 mpaka 29. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa vya chakula chenu. Haya ndio maagizo ambayo mwanadamu alipewa. Msifu Yesu Kristo. Mimi si kama unaelewa kula nyama kulitokea wapi. Si kama nitapata muda kuja kukueleza. Lakini mwanadamu wa kwanza aliagizwa ale mboga na matunda yanayotoka kwenye ardhi. Ndio maana ukienda hospitali kama afya haijakaa sawa, sehemu moja wapo atakao kushauri ni mboga na matunda. Wanakurudisha kwenye asili sababu umetoka. Haleluya. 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 Ndio maana lazima hivi vitu viwe balance, kwa sababu na Mungu ameweka hivi makusudi kabisa. Unaweza kusema, mimi unajua bwana, mimi Mungu amenijalia lazima nile nyama kila siku. Mimi sikatai. Lakini usipokula mboga na matunda, daktari atakulazimisha. Haleluya. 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 Kitu gani nataka uone? Nataka ujue asili yako na namna unavyotakiwa kuhusiana na uumbaji ili uwe salama kiroho na kimwili. Kila mche unaochipuka kwenye ardhi na kila mti wenye matunda yenye mbegu ndani yake. Kwa nini yenye mbegu ndani yake? Ni kwa sababu zile mbegu ndio zinaingia kwenye ardhi, zinaota, zinazaa matunda. Kwa hiyo yale matunda yana virutubisho kutoka kwenye ardhi. Ndio maana nasema yenye mbegu ndani yake. Alikuwa na makusudi kabisa. Sema hivyo vitakuwa vyakula vyenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Eden hakukuwa na bucha. Na sikwambii kula nyama ni vibaya. Haleluya. Haleluya. Nitakuja kukueleza baadaye kilichotokea kama nitapata huo muda. Lakini najaribu kuonyesha uhusiano tulionao na uumbaji. Uhusiano tulionao na uumbaji. Twende sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Mwanzo 2:8. Ni mstari unaisoma kila siku, lakini ngoja tuiangalie kwa namna tofauti kidogo. Anasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipuza katika ardhi. Hebu sema katika ardhi. Nataka uone huo msisitizo. Akachipuza katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Kwa hiyo kwenye bustani ya Edeni Mungu alipoumba mle ndani, huoni akiwawekea wanyama wa kula, aliwawekea matunda na mimea ya kula, na akasema alivichipuza kutoka kwenye ardhi. Kwa nini? Kwa sababu Umetoka kwenye ardhi, unakula kwenye ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukitaka afya yako iwe mbaya mara moja, acha kula vitu vya asili kutoka kwenye ardhi. Utapata tu shida, kwa sababu umeumbwa kwa namna ambayo hutakiwi kufarakana na udongo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, sasa fikiri. Fikiri. Ardhi ulionayo huelewani nayo, alafu unakula mazao yake. Haleluya. Ardhi ulionayo hamuelewani, lakini mazao yaliyoko pale unakula. Unajua maana yake nini? Utakula, lakini hayatajenga kinachotakiwa kujengwa ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo lingine, mwili wako unarudi kwenye ardhi. Mwili wako unarudi kwenye ardhi. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Yaani anzie tu 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo uhusiano ulionao na ardhi ni kwa sababu wewe ni sehemu ya ardhi. Mwili wako umetoka kwenye udongo. Lakini cha pili, unakula kutoka kwenye ardhi. Lakini cha tatu, unarudi kutoka kwenye ardhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ukifarakana na ardhi, umefarakana na asili ya mwili wako. Ukifarakana na ardhi, umefarakana na chakula unachokula. Ukifarakana na ardhi, umefarakana na mahali utakaporudi. Ndio maana Kaini alilalamika sana kwenye adhabu aliyopewa juu ya ardhi, akasema umenifarakanisha leo na ardhi. Kwa nini? Adhabu hii ni kubwa, haichukiliki. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya ukombozi wa ardhi, ninachotaka ujue cha kwanza ni mahusiano ulionayo kati ya wewe na ardhi, kwamba ulitokana na udongo, unakula kwenye udongo, utarudi kwenye udongo. Afya yako inategemea udongo, inategemea asili yako, inategemea unachokula kwenye asili yako. Kiroho umetoka kwenye ulimwengu wa roho, kimwili umetoka kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye udongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ardhi ikiamua kukuvuruga, ina maeneo mengi ya kukuvuruga kwa sababu ina mahusiano makubwa na mwili wako, inaweza ikakuvurugia kwenye mwili. Lakini pia ina mahusiano makubwa na chakula unachokula, inaweza ikakuvurugia kwenye chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Na hutaki ushirika nayo, hakikisha hukai kwenye ardhi, hakikisha huli kinachotoka kwenye ardhi. Sasa unaweza ukasema, sasa tabu yote ya nini? Si bora niachane nayo tu. Jaribu kuachana nayo. Jaribu kuachana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa katika ulimwengu wa roho, hivi vitu tuna mahusiano navyo. Na si mahusiano madogo, ni mahusiano makubwa. Na shetani akiamua kuvitumia kutuvuruga, ana uwezo wa kutuvuruga kwa sababu ni vitu tunavyohusiana navyo na ni sehemu ya asili yetu.
Amen. Haleluya. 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 Okay. Kwa hiyo basi nitajuaje? Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida nitajuaje kwamba ardhi hii nilionayo haielewani na Mungu? Taanza kuja kukupa angalau dalili chache. Ila cha kwanza ninachotaka ujue ni mahusiano yaliyoko kwanza kati ya wewe na ardhi. Jambo lingine, ngoja niseme kitu kingine kwa dakika 5, alafu tutaingia hapa kuomba. Kama hatutamaliza, tutaendelea nacho siku ya kesho, siku ya Jumamosi ijayo. Uhusiano ulioko kati ya wewe na mbingu. Uhusiano ulioko kati ya wewe na mbingu. Uhusiano ulioko kati ya wewe na mbingu. Mbingu zimepewa kutawala maisha ya mtu. Mbingu zimepewa kutawala maisha ya mtu. Kazi ya mbingu mojawapo ni kuhakikisha kwamba zinatawala maisha yako. Kitabu cha Daniel sura ya 4. Daniel sura ya 4. Daniel sura ya 4 mstari wa 25 na 26. 25 na 26. Anasema hivi: ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nao utalazimishwa kula majani kama ng'ombe. Nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki na katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye atakaye awaye yeyote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha jina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Daniel anamwambia mfalme ya kwamba utapata adhabu ya kufukuzwa kwenye nafasi ya ufalme na utaishi porini kwa miaka 7. Lakini adhabu hiyo ina fundisho ndani yake. Na fundisho lake ni kwamba Mungu anataka ujue yeye ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu na humpa yeyote kama atakavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho anachomweleza. Ufalme wako utakurudia pale utakapogundua kwamba aliyeko juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu na humpa yeyote kama atakavyo. Kwa hiyo sababu mfalme Nebukadneza alienea, na Biblia inasema ufalme wake ulienea. Ghafla akaona mti, alafu akaambiwa, kwenye ndoto akaambiwa ukatwe huo mti, ukakatwa na matawi yake na kila kitu. Wakati Daniel anatafsiri ndoto yake, anamwambia ule mti ni wewe, sababu ufalme wako umeenea, lakini utakatwa, utaondoka kwa miaka 7 kwenye ufalme wako, utaishi porini. Ni adhabu ambayo ndani yake inafundisha la kusemaje? Mungu anataka ujue yeye ndiye anayetawala katika ufalme wa mwanadamu. Hiyo nafasi kakupa yeye, sio wewe. Alafu mstari unaofuata akasema, na kwa kuwa waliamuru kuacha kile kisiki, ufalme wako utakuwa imara pale utakapojua mbingu ndizo zinazotawala. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naomba tuunganishe haya maneno alafu tuishie hapo. Jumamosi ijayo tutaingia ndani kidogo. Mstari wa 25 anasema ufalme wako utakurudia mpaka pale utakapojua aliyeko juu ndiye anayetawala Katika ufalme wa wanadamu, na humpa yeyote kama atakavyo. Mstari unaofuata, cheki anachosema. Pale utakapojua mbingu ndizo zinazotawala. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, unasema nataka nikuonyeshe nini? Nataka nikuonyeshe mstari wa 25. Danieli anasema Mungu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu na humpa yeyote kama atakavyo. Mstari wa 26, Danieli huyo huyo anasema mbingu ndizo zinazotawala. Unajua maana yake nini? Maana Mungu akitaka kutawala dunia anatawala kwa kupitia mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akitaka kutawala dunia anatawala dunia kwa kupitia mbingu. Sasa watu wengi wanajua Mungu anatawala dunia kwa kupitia mbinguni. Mbinguni si mahali Mungu anapopatumia kuitawala dunia. Mbinguni ni makao ya Mungu. Ila anapotaka kuitawala dunia anatumia mbingu kutawala. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaposoma Biblia inaposema mbingu ni kiti changu cha enzi. Ushasikia kiti cha enzi maana ni mfumo wa kiutawala. Kwa Mungu anaposema mbingu ni kiti changu cha enzi maana yake nini? Maana yake mbingu ndizo ninazotumia kutawala. Haleluya. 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 Kwa hiyo ili Mungu atawale eneo lako, haitoshi tu kukomboa ardhi. Mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo shetani akitaka kukunyima msaada wa Mungu mahali ulipo, akamati tu ardhi, anakamata mbingu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So kama Mungu anatawala kupitia mbingu, shetani akifanikiwa kukamata mbingu zako, maana yake ameminya utawala wa kimungu kwenye eneo. Haleluya. Nataka tuombe kwa dakika chache. Kaa tu hapo ulipo, ila natamani ukapitie. Umeandika notes zako, kuna wengine wana kitabu kile cha ardhi walinunua wakati ule, nenda kapitie, soma. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue uhusiano ulioko kati yako na uumbaji, ili tunapoingia kukomboa kuwe na matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini pia tuko live kupitia Watengeneza Boma TV. Kwa unaweza ukaingia pia kwenye hiyo akaunti kasikiliza. Endelea kusikiliza. Kama tutaweza kuyarusha kwenye magrupu ya WhatsApp tutayarusha, lakini sikiliza, sikiliza na watu wengine. Wakati mwingine, kuna wakati mwingine unajua hivi vitu si vitu virahisi kama tunavyofikiri. Kuna watu unakutana nao wanasema, yaani nimewashawishi ndugu zangu tukomboe ardhi, hawaelewi kabisa. Sasa kama wewe mwenyewe haya mambo ni mageni kwako, alafu unategemea wao waelewe, wanaelewaje? Ndio maana siku ile nikwambia, ukiweza kuwapa kitabu wape, huwezi tafuta hayo mahubiri watumie. Tumsifu Yesu Kristo. Ni vitu ambavyo wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha ukafikiri ni vya kawaida. Nilikuwa na semina sehemu moja hapa Dar es Salaam juzi. Siku ya pili karibia tulikuwa tunamaliza Jumapili, Jumamosi yake akaja mama mmoja. Kaniambia, laiti kwetu tungepata masomo kama haya. Alikuwa anazungumzia habari ya ardhi. Sikugusa mbingu, niligusa tu ardhi kidogo. Akanitajia nchi anayotoka. Kaniambia, naomba ukayaweke kwenye flash kwa gharama yoyote. Nitaomba mtu aje ayachukue anitumie, kwa sababu mimi naondoka kesho. Lakini nitaenda kupambana kama itawezekana niwapate angalau kwa siku tatu tu, mje muongee na watu wa kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikwambie nini?
Kuna vitu Mungu anaweza akavileta kwako kwa sababu umezoea kuvisikia ukahisi ni kawaida. Yaani kuna watu ambao kusikia kwake ni hatua. Kwa nenda kasikilize, rudia, soma. Tunatamani siku tunafanya ibada ya ukombozi kuwe na matokeo. Tumekuwa tukifundisha sana na kutoa tahadhari ya masomo. Mtu anasikia swala la ardhi mahali, siku moja anakimbia kijijini, anaenda anang'oa miti, anang'oa mawe, anakuja anakuambia nimeshakomboa ardhi. Alafu anashangaa vita yake ni mbaya kuliko ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Haviendagi hivyo. Hujaelewa, kaa chini jifunze kwanza. Kwa naongea na mtu mmoja juzi nikamwambia kitabu cha ardhi unaweza ukasoma wiki mbili au wiki moja kama ni msomaji mzuri ukamaliza. Nacho ukombozi wa laana za mtu wa familia. Na hivi ni vitabu ambavyo vimenichukua zaidi ya miaka 15. So nimeandika vitu ambavyo tumepitia. Tumeanza masuala ya family tree na ukombozi wa ardhi nyumbani mwaka 2004. 2004. Kitabu kimekuja kuandikwa nafikiri 2015 kama sio na 16. Zaidi ya miaka 10. Una practice hivyo vitu. Leo unaviweka kwenye kitabu, mtu anasoma siku 5. Anafikiri nao nilipata siku 5. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kitu kirahisi. Na wakati huo haya mafundisho hayakuwepo. Huna mtu hata wa kukuelekeza uanze anzeje. Nakumbuka Mungu alinisemesha nikiwa Dar es Salaam siku hiyo, akaniambia nenda nyumbani, kuna 1 2 3 cha kufanya. Na akaanza kunielekeza hatua kwa hatua. Sehemu inaelekea kwako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Naomba rehema yako, naomba huruma yako. Mahali popote ambako e Bwana mahusiano yangu na ardhi hayajakaa sawasawa, mahusiano yangu na ardhi yamevurugika, iwe ni kwa ajili yangu, iwe ni kwa sababu zangu, au kwa sababu ya wahenga wangu, lakini e Bwana, leo umenisemesha na nimejua mahusiano niliyo nayo na ardhi. Naomba toba, naomba msamaha kwa damu ya Yesu Kristo inipatanishe tena na ardhi ambayo nimefarakana nayo, imeshika akili yangu, imeshika ufahamu wangu, imeshika afya yangu, imeshika maisha yangu na uchumi wangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba rehema zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Ninapoingia katika ibada ya misa takatifu ambako sadaka yako inatolewa, natoa leo e Bwana nia yangu ya kupatanishwa na ardhi, ugomvi wowote, mafarakano yoyote yaliyoko kati yangu na ardhi ya nyumbani kwangu, ya mahali ninapokaa, ninapofanya kazi, ninapofanya huduma, mahali popote palipofarakana na mimi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, naomba upatanisho na neema yako ikawe pamoja nami. Najikabidhi kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie, unipe ufahamu, unipe hekima kwa damu ya Yesu Kristo, nipe uelewa kwa jina la Yesu Kristo, niweze kuelewa yale uliyokusudia na kuyatendea kazi kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tutaingia kwenye ibada ya misa na Jumamosi ijayo ya kualika watu wengine. Tutaendelea na hili somo kwa siku kadhaa na tutakuwa na maombi ya kina. Leo tumechelewa sababu ya hali ya hewa, lakini iwe mvua iwe jua, lazima ardhi tukomboe. Amen. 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 Saa nyingine ni vita. Kwa kwenye gari leo Tumekuja, unafika nusu ya safari, maji yamejaa, hampiti, mnarudi, mnaenda kuanza njia nyingine upya. Mmezunguka barabarani zaidi ya lisaa na nusu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine hivi vitu haviji kirahisi. Kwa hiyo usije ukasema tu kwamba leo hali ya hewa sio nzuri nisiende. Fikiri kama usingekuja leo. Jumamosi ungetukuta hatua nyingine na ingekuwa ngumu sana kuconnect tulichoongea leo. Kwa hiyo nenda kasikilize kwenye hiyo hiyo, ukiingia tu kwenye simu yako kwenye YouTube ukiandika Watengeneza Boma Media utakuta hayo masomo na mengine mengi yaliyoko humo, zaidi ya masomo labda 300 mia ngapi yako humo. Sikiliza, endelea kujifunza na Mungu atakubariki. Baadaye mwishoni kule tutapata vitabu kwa wale watakaohitaji. Kwa sasa havipo, lakini tutapata mpango wa kuvifanya pata kabla somo halijaisha kule mwishoni tutavipata. Nunua, tumia watu wako ambao hawapati, hawaelewi haya maarifa, tumia ndugu zako muweze kufanya kwa pamoja. Amen. Na hizi ibada ndugu zangu zina nguvu. Mpenda familia moja mwezi wa 12 tulienda Moshi, walijiorganize hapa wakafanya novena ya siku 9 ya ukombozi wa ardhi, ya siku 9 ya madhabahu, ya siku 9 ya roho ya mtu wa ukoo. Alafu wakaondoka hapa wamekodi gari wakaenda Moshi, tukasafiri nao tukaenda tukafanya ukombozi pale. Ni kitu kilikuwa cha tofauti kwenye ile familia na kikaunganisha ile familia kwa namna ambavyo wewe tumetoka pale wanashangaa, fulani na fulani walikuwa hawawezi kukaa pamoja wasigombane, eti leo wamecheka. Tumsifu Yesu Kristo. Vina gharama, lakini matokeo yake ni makubwa. Kwa hiyo usiogope gharama yoyote. Kama unaacha kizazi chako mahali salama, usitamani watoto wako waje wapite mahali unapopita. Na ndio maana hata mimi nilisema no way, kwa gharama yoyote. Nilikopita mimi panatosha, sitaki mwingine aje apite. Kwa hiyo lazima uandae mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Mungu atubariki.
Hebu mpigie Yesu makofi.